Kwetu leo inawezekana hujawekewa sanamu la kuabudu. Inawezekana umewekwa kwenye mazingira ambayo you have to compromise your standings. Majaribu yamekuwa makali kiasi kwamba maybe you have to compromise, ubadilishe misimamo yako ya kimaisha. Dada yangu, kwa sababu ya kazi, maybe watu wanakuweka kwenye mazingira ya kwamba usipozini na sisi hatuwezi kukupa kazi, usiponipa nifanye mapenzi hatuwezi kukupa kazi. Labda kaka, umewekwa kwenye mazingira ambayo unaambiwa usipofanya jambo fulani hauwezi kupata kitu fulani. Nisikilize mtu wa Mungu, ukiwa too desperate, ukiwa unapapara na hujawaza sawa sawa, unaweza ukajikuta unautoa mwili wako kama kazi. Lakini kuhakikishia jambo moja, yuko Mungu mbinguni aliyejaa haki.
Yes. Amen.
If you choose to stand, he will stand with you.
Amen.
Mwambie yako, if you choose to stand,
If we choose to stand, God will stand with you.
God will stand with you. Walipochukuliwa Shadrach, Meshach na Abednego wakaingizwa kwenye tanuru la moto, Biblia inasema waliingia wamefungwa mule ndani. Walipofungwa ndani ya tanuru la moto, Biblia inasema ghafla vile vifungo walivyofungwa vikafunguka, vikakatika. Wamekuingiza kwenye janga na kimeo, wakidhania hicho kimeo kitakuchoma.
Yes.
Janga hilo hilo walilokuingiza nalo ndio itakuwa sababu ya kufunguka kwako.
Amen.
Ndio itakuwa sababu ya kufunguka kwako.
Amen.
Kazi ya mchungaji ni kutamka, na kazi ya muamini ni kuamini na kuitikia amina.
Yes. Amen.
Nasema changamoto ile ile waliokutegeshea ikuangamize, watashangaa kwenye hiyo hiyo changamoto vifungo vinafunguka, breakthrough inaanza kuonekana.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndivyo alivyo haya maisha. Mungu ametuonyesha picha hiyo ili atusaidie ya kwamba kizazi chetu sisi tunaweza tusiwe na matanuru ya moto yanayowaka kwa moto wa kuni au wa mawe, lakini sisi tunaweza kuwa na moto ofisini.
Yes.
Mambo hayaendi, ni moto unawaka. Wengine mnasubiria labda Jumatatu kikao cha maamuzi fulani ufukuzwe kazi. Niko hapo kukwambia kwa jina la Yesu, moto wote unaokuwakia, Bwana amenituma Mwanza nikwambie, ndani ya moto wa Shadrach, Meshach na Abednego, Biblia inasema hivi, alitokea mtu mwingine ndani ya ule moto.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Biblia inasema mfalme akachungulia akasema, je, hatukuwatupa watu wanne, watu watatu? Yule wanne ni nani? Anasema yule wanne anafanana na mwana wa miungu. Na ukisoma vizuri Biblia, yule mtu wa nne hakuonekana na kila mtu aliyeko nje. Yule mtu wa nne, mfalme pekee aliyetoa amri ndo aliyemuona.
Yes.
Naomba nikwambie hivi, watu wanaojipanga kukuharibia, hao ndo watakaomuona Mungu wako.
Amen. Yes. Amen.
Nasema hao ndo watakaomuona Mungu wako.
Amen.
Sema Baba ukaonekane.
Baba ukaonekane.
Kisikia ile anasema hivi, haisemi nimemuona Mungu. Haisemi nimemuona Mungu. Mi maombi yangu usiku huu sio tu wewe umuone.
Yes. Yes.
Unajua Biblia haituelezi kama Shadrach, Meshach na Abednego wenyewe walimuona. Haijasema. Ila walioko nje, waliokuwa wanaona wajamaa wameingia ndani ya moto, ndio wanawaangalia, hao wana survive vipi kwenye huu moto?
Yes.
Watu wanasema hivi, ana majanga ofisini, ana majanga kwenye kazi, biashara zake hazina, ana survive vipi? Mwanangu, tuna survive kwa sababu ndani ya maisha yetu kuna mtu wa ziada. Kuna mtu wa ziada.
Amen.
Kuna mtu wa ziada.
Yes.
Jina lake ni Yesu.
Yes. Amen.
Anakaa katikati ya wanadamu.
Yes.
Jina lake anaitwa Imanueli, maana yake Mungu katikati yetu.
Amen. Yes.
Yupo katikati ya biashara yako, yupo katikati ya ndoa yako, yupo katikati ya maisha yako.
Amen. Yes. Yes.
Ndani ya huo moto he will show up.
Amen.
I say he will show up.
Amen.
Watu wanajiuliza maswali, huyu anapitaje hapa? Anavukaje hapa? They don't know. Ngoja nikushangaze. Do you know? You can just sit down. Do you know many people? Hello?
Yes.
Sasa changamoto yenu ukisema sit down na una sit with the mouth. No, sit down but allow your mouth to talk.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Changamoto yetu sisi, kwani sogea hapa ili unione vizuri.
Yes.